Ya Mungu. Kuanzia mstari wa 16. Kuanzia mstari wa 16 tutasoma mpaka mstari wa 26. Tutasoma mpaka mstari wa 26. Kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 26. Hapo ndipo tutakomea. Naamini umefika. Naomba tusome kwa pamoja. Angalia, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi mnaosema, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watamchukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Mstari wa 24. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yatosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi sana wale walio nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililosirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Turudie mstari wa 26. Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililosirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Bwana alibariki neno lake. Haleluya. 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 Ujumbe wangu siku ya leo una kichwa cha ujumbe kinachosema jihadhari na wanadamu. Haleluya. Jihadhari na wanadamu. Wewe uliyeitwa na Mungu, wewe uliyeokolewa, ninakuomba ujihadhari na watu. Tuko pamoja? Neno hili kama lingelisemwa na Mtume Paulo, na ningeweza nikawa na doubt. Kama neno hili la kujihadhari na wanadamu lingelisemwa na mhubiri yeyote, ningekuwa na doubt. Lakini aliyesema jihadhari na mwanadamu na wanadamu ni Yesu mwenyewe, Alfa na Omega. Haleluya. Na neno analolisema Yesu ni neno lililohakikishwa, lisiloongezwa. Haleluya. Limehakikishwa ya kwamba wanadamu watainuka kinyume chenu. Haleluya. Mashetani watainua wanadamu watakaowatia kwenye matatizo. Kwa hiyo nazungumza juu ya kujihadhari na wanadamu. Usiwe mwepesi kama umeokoka, usiwe rahisi. Haleluya. Usiwe rahisi na mwanadamu yeyote. Kila mwanadamu ambaye hamjui Mungu wa kweli ana hila ndani yake. Haleluya. Ana kitu cha kishetani cha kufanya uingie kwenye mateso, cha kufanya uingie barazani kwao. Haleluya. Tuko pamoja. Yesu anasema watawapeleka, watakwamisha safari zenu za wokovu, na usipojihadhari safari yako ya wokovu haitakuwa ya amani.
Umekataa kuliamini neno la Mungu. Biblia inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka. Kwa nini atumie busara ya nyoka? Hii busara ya nyoka inakuwaje? Nilikuwa nikijaribu kufanya uchunguzi. Busara ya nyoka inakuwaje? Nikatambua nyoka huwezi kujua yupo. Uko pamoja? Haleluya. Hadhihiriki sana. Haleluya. Yupo lakini. Na huyu nyoka anasema hapa shetani. Sawa? Muwe na werevu kama shetani, kwa sababu ni mjanja. Uingia popote saa yoyote. Unaweza ukafikiri hayupo, kumbe yupo. Kama vile nyoka alivyo. Nyoka hawezi kukung'ata akangoja. Anamgonga mtu na anapotea. Anakuja kusikia tu wewe una jeraha na kufa. Ameshakung'ata tayari. Shetani ndivyo atakavyofanya. Mungu akitaka kukuinua atakuinulia watu. Na shetani akitaka kukumaliza anakuinulia watu. Tuko pamoja? Ndio maana unaambiwa jihadhari na mwanadamu. Kama umeokoka ni wewe ndio umeokoka. Lakini usijaribu kufananisha kila mtu na wewe. Sawa? Tuko pamoja? Hata mtu kiniambia umeokoka mpaka nikuangalie sawa. Kwa sababu wanadamu wamenifanya maneno. Wanadamu hapa duniani mimi wamenifanyia maneno. Tuko pamoja? Nilikuwa natembea nao nafikiri ni watu. Kumbe ni mbwa mwitu. Haleluya. Tuko pamoja? Kama ni kuokoka ni wewe ndio umeokoka. Tuko pamoja? Lakini usitake kufanya watu wote wameokoka. Na wala usitake kufungua moyo wako kwa kila mtu. Mwanadamu ana uovu unakaa ndani yake. Mwanadamu atacheka na wewe lakini anataka kutafuta njia ya kukumaliza. Tuko pamoja? Mwanadamu yote, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni ndugu yako kuzaliwa, mchunguze kwanza. Je, huyo ndugu yako anaweza akavumilia kukuona wewe unafanikiwa, kukuona wewe unaishi? Anakutazamaje? Wakati umevaa suti mpya anakutazamaje? Hata kama kaokoka lakini anakutazamaje? Ukimwona na shoti usimshirikishe mambo yako. Tumia ujanja wa nyoka. Yupo lakini hajulikani kama yupo. Hapigi kelele. Sawa? Lakini yupo anangoja mtu amng'ate, sawa? Tumeambiwa tuwe werevu kama nyoka, sawa? Tuko pamoja ili kutunza wokovu, acha kuamini wanadamu. Nikisema hivi sikuambiwe na uadui na watu. Natakiwa uwe mwerevu. Tuko pamoja? Uwe mwerevu. Sasa hivi nimekuwa mwerevu. Hawanipati tena, walinipata lakini sasa hawanipati tena. Tuko pamoja? Lakini nimelizwa mara nyingi. Nimetembea na hata walioniita askofu walikuwa si watakatifu, ni watu walidanganya kwa hapa. Kumbe wananing'ata kwa nyuma. Askofu wetu huyu. Wakanibatiza jina la askofu. Sijapewa na watakatifu, nilipewa na wajanja. Wajanja. Anakaa kwa hivi anasoma Biblia, anasema ngoja tu. Wanadamu. Wanadamu. Kuna mtu atakuchekelea sana wakati anakula. Wakati anataka kitu kwako atakuchekelea sana. Lakini kwa moyo wake hayuko sawa. Hana furaha na wewe. Na kuomba sana tafadhali. Haleluya. Tafadhali usiamini mtu kwa haraka. Tuko pamoja? Usiamini mtu kwa haraka. Usiamini mtu kwa haraka. Na nyinyi mnaokaa hapa watu wangu, msiamini watu wanaokuja hapa kwa haraka. Kama mtu ana pepo, jifunzeni kutoa pepo. Si nimewafundisha? Mwambie funga macho, funga macho. Funga macho nitoe pepo, funga macho uone. Haleluya. Kwa hiyo mjione mkitoa pepo, mnajua Bwana msimlete kwangu.
Mchungaji gani? Mchungaji wake anaonitaka wewe wa kwangu bwana. Wewe unataka mchungaji, mimi sikujui unanitakia nini? Na mimi najua hapa wamening'ata. Mimi nawajua. Hata saa hii juzi tu wameuza shamba langu kule Morogoro. Kwa jina la mama. Sema tumekuja sisi mama mchungaji, yule tuliyomwachia akadanganyika. Tuko pamoja? Wale wale ambao walikuwa na mimi hapa wakiniita askofu. Wameiba makanisa hapa. Nilisikia wala sitaki kuumia kwa sababu najua hilo lilitolewa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Aliyekula atajua mwenyewe. Mungu ndiye atakayefuata, sio Mmanda. Kama alifikiri nitakimbia kimbia kwenda mahakamani, mimi si mtu wa namna hiyo. Haleluya. Waendelee kula, watakutana na Mungu. Haleluya. Lakini mimi najihadhari na wanadamu wasinimalize kabla ya wakati. Jihadhari na wanadamu. Nyinyi ndugu zangu mliookoka wa kweli ambao mmenyenyekea ni kondoo, lakini mko kati ya mbwa mwitu wakali. Tuko pamoja? Na ukisikia mchungaji anasema, maana yake anaona hatari. Mtaliwa sasa hivi. Kwani kazi ya mbwa mwitu ni kula nini? Kula kondoo. Anasikia tuko hivi. Kwa hivi. Na mimi niko hapa namuona. Haleluya. Hata kula kondoo wangu litatoka. Hey, haleluya. Haleluya. Kama ni kondoo wa Mmanda hataliwa hapa. Hataliwa hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Lakini naomba unisikilize maagizo yangu. Haleluya. Kama Yesu ameagiza kanisa na mimi nakuagiza. Jihadhari na wanadamu. Haleluya. Jihadhari na wanadamu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Mwanadamu huwezi kumridhisha kwa lolote. Kama hutaki kujua, walishe watakusema vibaya. Walishe na nguo zako watasema wa na nacho ni kitu ametupa. Tuko pamoja? Haleluya. Utawalisha, utamaliza, watapata nguo mingi, walisha suti, wakaenda kuzivaa, wakaanza kulipinga. Mchungaji gani huyo? Na mtu amevaa suti yangu. Wanadamu jamani, wanadamu. Mama waga anaiona ile suti kwenye mkanda alafu ananiambia, hii suti ilikuwa nzuri sana, kwa nini ulikupa huyu jamaa alikupinga? Nikamwambia mama, nimetenda mema. Haleluya. Haleluya. Utawalisha, utamaliza, watakutukana. Tuko pamoja? Wanadamu huwezi kuwafunga mdomo. Ukivaa sana sema anachafua hela. Tuko pamoja? Kila siku ukibadilisha, wanasema wai maringo tu, maringo tu. Mwanadamu wewe huwezi wewe. Tuko pamoja? Hiyo ni tafsiri ya mwanadamu. Ngoja uvae matambara. Asema wai huyu ni kichaa, tunamjua, tunamjua ni kichaa. Tuko pamoja? Una mtoto wanasema ulicheza sana na maisha. Ni wanadamu. Ukipata mimba ya muujiza atasema ni ugonjwa huo. Ni mwanadamu, hutaweza kufunga mdomo wake. Lakini jihadhari na wanadamu. Haleluya. Mwanadamu atasema kila kitu, hutaweza kumridhisha mwanadamu. Jihadhari na mwanadamu kama una wokovu. Wacha ukaribu sana na watu ambao hawajaokolewa. Wacha kuwafungulia moyo wako. Tuko pamoja? Acha kuwafungulia moyo wako. Usimpe mtu nafasi yako. Tuko pamoja? Jihadhari na wanadamu. Hata kama ni mtoto wako wa kukuzaa, chunga maisha. Mtoto wako anaweza akakumaliza. Mtoto wako aliyekuzaa kama si kwa mapenzi ya Mungu, jihadhari naye. Kwa sababu hana hofu ya Mungu. Haleluya. Hana hofu ya Mungu. Anaweza akakufanyia chochote. Hata kama wewe ni mama yake. Tuko pamoja? Jihadhari na mwanadamu. Mwanadamu ana uovu unaokaa ndani yake. Simuone akicheka vizuri, atakuchekea sana, lakini hapa huku Ufunuo ungeelewa kuna mapanga na marungu, kuna na sumu za kukuua. Tuko pamoja? Umeokoka kijana, jihadhari na wanadamu. Tuko pamoja? Unapotembea jihadhari na wanadamu. Aliyesema ni Yesu, sio mimi. Jihadhari na wanadamu. Wanadamu watakupeleka pabaya. Wanadamu watazuia wokovu wako. Wanadamu watazuia mafanikio yako. Ukiona mtu hana furaha na kufanikiwa kwako, kuna watu wanateta na ninyi huko vijijini, huko mnakokaa, si kwa sababu nyie mna chochote na wao, lakini tu wamekasirika kwa jinsi mnavyofanikiwa. Wamekasirika, yani hakusalimii. Usitafute kwa nini hakusalimii, ni kwa sababu ana wivu. Ana wivu na bado atameza wembe, kwa sababu Mungu wetu lazima atakufanikisha. Mungu atakufanikisha mpaka washangae. Hey! Washangae. Wanakasirika kwa sababu ya gari ulilonalo. Kesho watakuona na ndege. Ndio wajue, kwa sababu Mungu atawachanganya, lakini usijiaminishe kwao. Una msaada watupie kwa hivi, kimbia. Hata mbio, haleluya. Usiwe rafiki sana, kwa sababu hawakutaki, wanataka wakuue dakika moja. Haleluya. Haleluya. Usicheze na wanadamu. Wakati fulani nilikuwa katika kanisa moja, akaja wadada wawili, halafu Roho Mtakatifu anasema na mimi, lakini nataka kushangaa hii sauti ya Roho Mtakatifu ni namna gani? Wamekuja wawili tena wamekaa kwenye kiti wanataka kufanya mashauri wawili. Nikasema hii ni hali gani? Roho Mtakatifu akaniambia mwambie mmoja atoke nje, huyu aliyevaa nyekundu, mwambie atoke nje. Akatoka nje. Alafu Roho Mtakatifu akasema mwambie huyu aachane na huyo rafiki yake. Kama hata achana na huyo rafiki yake hatakaa tokee, kwa sababu anaishi na baraka zake huyo rafiki yake. Akaniambia hii nguo niliyovaa ni ya kwake na ile aliyovaa ni ya kwangu. Tumekaa miaka 20. Tumekaa mahali pamoja. Kwa hiyo ni pete na kidole, hatuachani kabisa. Nikamwambia Roho Mtakatifu anasema uachane naye kwa mwaka mmoja. Kama Mungu hatafanya kazi basi mimi sio mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja? Akaniambia unamaanisha tuachane kabisa? Nikamwambia ndivyo Roho Mtakatifu anasema. Umwache kabisa huyo rafiki yako. Sasa hakuelewa maana yake. Akaniambia nilikuwa na safari, nilikuwa nataka nihamie mji fulani, ni sawa nikienda? Nikamwambia sawa. Tukamaliza hivyo, akaondoka. Haleluya. Haleluya. Baada ya miezi minne akaniambia nashukuru mchungaji kwa sababu sasa hivi nasumbuliwa na watu wanne tofauti kunioa. Huyu ni daktari, huyu ni mchungaji, huyu sijui ni mwenye utaalamu gani, na mwingine mpaka rubani. Haleluya. Haleluya. Nasumbuliwa nao. Lakini tangu mwanzo nilikuwa situmii. Nikamwambia Mungu ameanza kazi. Tuko pamoja. Kwa sababu ya kutii, Mungu ameanza kazi. Haleluya. Alafu baadaye akanitumia message zingine. Mchungaji, kuna rafiki yangu mwingine ameniambia eti ameambiwa na yule rafiki yangu tuliyekuwa tunatembea naye kwamba nina ukimwi. Nikamwambia wewe na ukamjibuje? Nikamwambia mimi sina ukimwi. Akakwambia ni nani alimwambia? Nikamwambia ni yule rafiki yangu. Tuko pamoja? Mwingine amenitumia message, ameniambia kwamba eti mimi ni malaya wa kutupwa. Ayo nikamwambia alafu nikamwambia ni nani aliyekuambia? Akasema ni yule rafiki yangu. Nikamwambia ndizo baraka alizokuwa akifungia. Kila wakati ukipata mchumba, yeye anamwambia huyu ni malaya, achana naye. Na huku wako pamoja. Uovu ulioko katika moyo wa mwanadamu. Tuko pamoja. Haikumalizika miezi 6, miezi 8, yule daktari akaja kumuoa, wanaendelea na maisha.
Unapenda mtu kwa namna hiyo, umeshamchunguza yeye ameokoka? Ameokoka, umemchunguza au ni mtu ambaye anazuia baraka zako? Haleluya. Jihadhari na wanadamu. Haleluya. Jihadhari hata na jirani yako. Jihadhari kama wewe uko karibu sana na jirani yako, jihadhari rafiki yangu. Hujui shetani ameweka nini katika moyo wa jirani yako kwa ajili yako. Kesho utakuja kufa utasema ni bahati mbaya, au kesho utapatwa mabaya utasema ni bahati mbaya, kumbe ni wewe umeacha kushika maagizo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Si kila mtu umfungulie moyo wako. Kama unafungulia moyo kila mtu, wewe ni mjinga. Tena si mjinga, ni mpumbavu. Tuko pamoja? Si kila mtu akufungulia moyo wako. Jihadhari, si kila mmoja anayefurahia ulivyo. Si kila mmoja anayefurahia unavyopendeza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Si kila mmoja. Rafiki yangu juzi alikamatwa. Kutana na rafiki yake, unakaa wapi? Anaanza kumchunguza mgongo. Mimi niko safarini naenda Arusha. Unajua mimi nakaa Matejeo Sakina. Akamwambia, na babako ni nani? Mzee wangu ni yule mzee Nyerere. Yule Nyerere kabisa. Akamwambia, ndio. Mimi namfahamu yule fundi. Ndio huyo. Wacha bwana, tunakwenda pamoja. Na kumbe anamkaangia hapo hapo. Hapo hapo anamkaanga, anamtafuta tafuta. Na yeye mwenyewe kwa sababu naye mwenyewe hajajua wanadamu wakoje, akamwambia naomba hiyo simu yako iweke line yako kwa sababu ya kwako imezima. Akaweka line akapiga, anajulisha nyumbani sijui nimefika wapi. Basi akatoa line yake. Yule jamaa alipokwenda kusearch akakuta lile jina la Nyerere. Alafu akamwambia twende kwanza hapa kwanza hapa nikuonyeshe nyumbani kwangu. Akampeleka, alafu akamwambia hivi una change ya 10,000? Akamwambia sina change. Sina change. Akamwambia lakini una ngapi kwa mfukoni? Akamwambia 7,000. Akampa zote na zilikuwa za kula njia. Akampa zote, alipompa akamaliza. Alipiga kona moja namna hii. Akabaki anaangalia yeye, yuko wapi huyu jamaa? Yuko wapi huyu jamaa? Jamaa amemwacha kwenye matatu. Alipomwacha, alipopiga kona mbili, akapigia simu nyumbani kwake. Huyo kijana amepata ajali mbaya sana, yuko hospitali. Amelazwa saa hii. Wanataka tufungue faili kabla hajakata roho jamani. Tumeni hela haraka. Wakaenda sijui wameenda kukopa wazee wawili. Sijui wameenda kukopa, sijui wameenda kufanyaje, ikabidi watume shilingi 30,000 za kufungua faili. Na watu wote wakaanza kupata taarifa kwamba kijana yuko mahututi, amepata ajali mbaya. Kuna mtu yuko naye pale mjini Mbeya. Tuko pamoja? Kijana kanipigia simu. Akaniambia, nimepigiwa simu sasa hivi, nimeambiwa nimepata ajali, ninakufa. Nikamwambia ilikuwa mazingira gani? Akanieleza, nikamwambia umekamatwa. Akaniambia sasa watu wote wameshajua niko hospitali, sasa nafanyaje? Nikamwambia hakuna neno, wajulishe tena kwamba huyo ni mtapeli aliyewaambia wewe ni msiba kwa jina la Bwana Yesu. Tuko pamoja, lakini tayari ameshaachwa mahali pabaya. Usimwamini mwanadamu, simwamini mtu. Na kuomba sana usije ukafikiri wote wako kama wewe. Haleluya. Wewe ni kondoo. Huku duniani tuko na mbwa mwitu wakali. Wanataka kurarua. Ndio kazi shetani anayoitumia. Na shetani hawezi kushuka mwenyewe, anashuka kupitia wanadamu. Tuko pamoja? Najua hata wengi mko hapa mna ushuhuda mwingi. Marafiki zenu wamewaacha pabaya. Rafiki yako atakuja kukuchukulia mumeo. Tuko pamoja? Si unajidai una furaha sana na mumeo na unamshuhudia shuhudia. Bado anatengeneza mbinu, atakuambia neno moja, alafu akikwambia anaenda kuchukua mumeo. Mimi nakuomba sana, usiwe na huruma na watu sana. Ndio maana ujifunze sana. Ukiona mtu anamenywa, anamenywa kwa zake. Wacha kumhurumia. Haleluya. Kuna kuhurumia hurumia wanadamu hapa. Mimi nimehurumia wengi, wameniacha pabaya mpaka saa hii. Nina shuhuda nyingi siwezi kuzimaliza. Lakini Nyerere yeye ana ushuhuda wake wa juzi. Ushuhuda wa juzi. Ameambiwa yuko hospitali. Huyo ndio Nyerere. Simama wakujui. Nyerere ni huyo jamani, tunatambaraje hapa. Haleluya. Huyo Kaa shamba la Mungu. Haleluya. Naogopa wanadamu. Haleluya. Maadui wengine, ngoja kwanza tuangalie aina nne za maadui zako. Aina nne za maadui zako. Aina nne, aina nne, nne, nne. Haleluya. Za maadui zako. Aina ya kwanza, maadui wa nyumbani kwako. Maadui wa nyumbani mwako. Aidha ni ndugu zako wa kuzaliwa, aidha ni ndugu zako kihuduma, aidha ni ndugu unakula nao kiroho. Maadui. Haleluya. Yesu alisema adui za mtu atakuwa wa nyumbani mwake. Kitu Yesu amesema mimi nakiunga mkono 100%. Kuna maadui ambao ni ndugu zako wa kuzaliwa au ndugu zako wa kuabudu nao au ndugu zako unaofanya kazi nao, mahali mnapofanya kazi pamoja, kuna adui zako. Kuna adui yako. Kuna adui yako. Mfano wa adui za nyumbani mwa mtu, hebu angalia mfano wa Yusufu. Ndugu zake wa kuzaliwa. Ndugu zake wa kuzaliwa ndio waliopanga mpango wa kumuua, ndio waliopanga mpango wa kummaliza. Anajidai sana huyu, anapata kibali sana kwa mzazi, ngoja tutamuonyesha. Wewe unafikiri ndugu zako wana amani na wewe? Hawana amani na wewe. Wewe kila siku umepeleka sukari, yeye hakuna siku anaweza kupeleka hata kipande cha mkate. Wana vita na wewe. Haleluya. Wana vita na wewe kwa sababu umepata kibali, unashika nyumba ya wazazi wako, unawaheshimu wazazi wako, umepata kibali, hata kwa mume wako una kibali, lakini wanakuangalia, wanakutafutia njia tu. Adui zako wa nyumbani mwako. Chunga vizuri wale walio karibu na wewe ambao ni maadui ni kina nani, ujihadhari nao. Tuko pamoja? Si kila mmoja anayekutaka msaada anataka msaada wa kweli. Mwingine ni kwa ajili ya kukuharibia tu njia zako. Mwingine ni kwa ajili ya kukuharibia mafanikio yako. Ulikuwa unawasaidia sana, utakapoacha wataanza kukusema na kukusema. Siku hizi analinga. Siku hizi analinga. Siku hizi analinga, ametuacha. Yaani watu wanataka uwasaidie siku zote za maisha yao. Uwasaidie siku zote, wala usiwe na mambo yako. Ndivyo mwanadamu alivyo. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wengine wameichukua nyota yako. Nishawahi kukuambia tena masomo haya. Haleluya. Na aliyechukua nyota yako ni rafiki yako wa karibu sana. Alikwenda kwa mganga kwa sababu wewe huna akili. Huna akili wala hujui kwa waganga ni wapi, wala hujui kwamba nyota zinasomwa kwa waganga. Naenda kwa mganga kwa, hebu angalia nyota yangu na ya huyu rafiki yangu. Rafiki yangu huyo anaitwa Elizabeth. Angalia nyota yangu na yako. Kwako inang'aa. Mwambie badilisha mara moja, fanya kubadilisha, exchange. Mpe hii ya kwangu. Na hii ya kwangu mpe yeye, na hii ya kwake mpe mimi. Inafanywa exchange. Na ni rafiki yako, mnakula pamoja, mnakunywa pamoja, mnavaa pamoja. Lakini amechukua nyota yako. Ghafla unaona mambo yako yote yanaenda mrama. Alafu yanaanza kuwaka, kumbe ni nyota yako. Yeyote aliyechukua nyota yako, Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hata kama ni ndugu yako, ni dada yako, ni wa nyumbani mwako, Holy Ghost! Holy Ghost! Tuko pamoja. Haleluya. Lazima uelewe. Adui zako ni wa nyumbani mwako. Yesu alisema watu wa nyumbani mwako. Aina moja ya kwanza ya adui. Aina ya pili. Haleluya. Haleluya. Aina ya pili ni marafiki maadui, wanaitwa frenemy. Tuko pamoja? Ni friend lakini enemy. Hilo huwezi kupata kwa kamusi, usitafute. Hilo ni la mada. Haleluya. Huwezi kupata kwa kamusi yako, usijaribu kutafuta frenemy. Haleluya. Ni rafiki lakini adui. Yuko na wewe, anatembea na wewe bega kwa bega, anaweza kukusafisha na miguu, anaweza hata kupiga magoti. Haleluya. Nilitembea na mafrenemy hapa Nikawaweka kwenye kiti kimoja hapa, wamekaa hivi, wao wanaandika na nne hivi. Ndio wanasoma Biblia, yeye anasomea Biblia hapa. Nikasema nina watu maridadi sana. Kumbe ni mafrenemy. Wameniacha pabaya. Hata hii kanisa walitaka kuchukua kanipa siku 14. Na mimi nikasema kama Mungu aishivyo, kama haja nisimamisha na waje. Hawajaja mpaka leo. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kuna marafiki maadui. Unakuwa nao wewe. Marafiki zako lakini maadui zako. Na unaweza hata ukashuhudia kwa ajili yake. Huyo rafiki adui. Anasema kama si dada mimi nisingeishi. Kumbe anakuua. Kumbe unasema kama si dada mimi sitakufa. Ukasema atakuua. Ndio kazi ya shetani, sio yeye, ni shetani. Kwani hao wachawi, kwani ni mashetani au ni wanadamu? Si wanadamu. Wako katikati yetu, wako karibu na nyumba yako. Ndio hawa hawa wanatumiwa na mashetani. Huyu mshughulikieni. Shughulikieni vichomi visimwache. Ukija kanisani ukiombewa wanaweka vingine. Wowote wanaokuroga, Holy Ghost! Holy Ghost! Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Marafiki lakini maadui. Ni kama rafiki lakini maadui. Sijakwambia ujitenge na watu, lakini uwe mwerevu kama nyoka. Haleluya. Uwe mwerevu kama nyoka. Safari safari zako, pite pite zako, hata kama ni bosi wako, uwe mwerevu. Uwe mwerevu kwa safari zake. Kwa sababu unaweza ukafikiri anakuheshimu sana, kuna siku atakuwekea kitu. Akikutamani sana atakuwekea kitu. Siku mnaenda kula mchana, si unaenda naye kula mchana. Dada mmoja alikuwa wa kanisa. Huyo dada, huu ni mfano ulio hai. Huyo dada, haleluya, alikuwa binti mzuri wa kuokoka, mwanakwaya, wana CS, wanajiita wana CS, Christ Ambassadors, wanajiita mabalozi wa Kristo katika makanisa tuliotoka. Sasa akakutana na kijana ambaye alikuja kanisani wiki mbili, wiki tatu, alafu akajifanya fanya kama kuokoka, alafu akajifanya kama mpendwa, alafu ni kijana maarufu, anabadilisha magari kwa sababu babake ni tajiri. Tuko pamoja? Mara amekuja na Benzi, mara amekuja na Prado, mara amekuja na Karina. Haleluya! Sasa yule binti akavutwa na jinsi yule kijana alivyo, alafu akisimama sema haleluya. Hey. Alafu akicheza anafanya fanya hivi kama kina Nyerere. Hey. Yule dada akasema, hey, amependa Yesu huyu. Dada akadanganyika. Hakujua ni jamaa la kutupa. Hakujua ni jamaa ambalo lenyewe linatia mimba watoto wa watu na kuacha. Lakini amejua kanisani ndipo pazuri. Ngoja nikachukue mtu hapo. Na kwa sababu nyinyi hamtaki kuamini magari, mnataka magari ya kutamani kwa watu. Hamtaki kuamini magari yenu kwamba yanakuja. Unataka la mtu ndio liji. Na mimi nimewaambia ya kwenu yanakuja. Tuko pamoja. La kwako tayari limekwisha kutengenezwa, linakungoja tu. Kama hujui, nenda kwenye internet, fungua ukurasa wa magari ya Japani, utaona la kwako. Utaona la kwako. Tuko pamoja. Utaona la kwako linakusubiri tu, liko pale. Usingoje na kijana kanataka kuja hapa, kanakuja suruali hapa. Akuongea, praise the Lord. Praise the Lord. Ninampenda Yesu sana, kesho nitakuja chama cha vijana.
Akija chama cha vijana kuja na Prado. Anaizima kidogo ina nesa. Huyo dada mwenyewe akiangalia anasema Yesu. Haleluya. Haleluya. Siku moja akamwambia, excuse me sister, what is your name? My name is Esther. Akicheka kidogo. Haleluya. Akamwambia, je, naweza kukutembelea? Akamwambia, don't worry, nakaa na shangazi yako, karibu. Haleluya. Akaja pale, akatembea pale. Lakini shangazi alikuwa kiroho. Tuko pamoja. Alipokwisha kumkaribisha alafu akaondoka. Shangazi akamwambia, who is this man? Akamwambia, ndiye kijana ninayetazamia kuoana naye. Akamwambia, unasemaje? Unamjua wewe? Akamwambia ameokoka. Anatubariki sana kule kanisani kwa kucheza kwa kwenda hivi na hivi. Na hivi tena. Haleluya. Haleluya. Akamwambia, wewe unacheza mchezo utakao kuja kukugharimu baba. Huu mchezo unaocheza mwanangu, kama hutanisikia, mimi ni shangazi yako. Kama hutanisikia, huu mchezo utakugharimu kesho. Yule binti akasema, mimi mama ninaomba kwa Mungu na Mungu amenionyesha. Sawa. Mungu anakuonyesha hiyo haraka. Haraka hivyo kwamba huyu ameokoka. Tuko pamoja. Sasa binti naye kielele. Akamkuta njiani, anaomba lifti. Kaingia kwa gari. Mpaka nyumbani karibu. Takunywa soda gani? Ah, nipe tu hata moja matunda. Kumejaa mafriji kule. Esther hajui friji. Kwao labda hana. Sisemi Esther huyu jamani, Esther mwingine. Kora mkono. Haleluya. Haleluya. Jihadhari na wanadamu. Usijaribu kuuza roho yako shilingi. Tuko pamoja? Sasa kumbe yeye anakwenda kutengenezea juisi huko. Tuko pamoja? Akaweka huko dawa za kulevya. Akamletea. Naye akapokea kwa furaha sana, akaanza kunywa. Huku anacheka, tabasamu la hatari, anasema huyu mzee, huyu kijana huyu. Na mimi atanioa tu, najua tu. Najua tu. Kumbe ndio mbishi. Alipomaliza tu kunywa ile juisi amelala. Amepelekwa kitandani kwa ulaini, anakuja kuamka anajikuta yuko ndani ya nyumba ya kijana. Anashtuka anasema, niko wapi? Niko wapi? Anambia uko kwangu. Nililala hapa. Anajiangalia, hey. Igira wa mtu. Anaanza kufikiri sasa naendaje? Na kijana hapo amemchonjea, toka! Toka kwenye nyumba yangu, wewe unafikiri nimeokoka? Nilikuwa nakukaanga tu, achana na mimi wala siwezi kuwa mlokole, toka! Hey. Tuko pamoja? Jihadhari na mwanadamu. Muaminini Mungu wangu. Tuko pamoja? Utapona, lakini kama utadanganyika. Watu wanatengeneza mbinu za kuiba, mbinu za kuharibu wokovu. Shetani yuko huku kama konmani wa kuweza kutengeneza mbinu za kuharibu mtu aliyeokoka. Akipata mmoja, hey, anapata cheo kikubwa huko kuzimu. Pata mmoja, kuti mama aliyeokoka kama Mashai hapa mpate. Ashindwe. Haleluya. Na kweli ashindwe, asimpate. Kwa jina la Yesu. Tuko pamoja. Mungu atakubariki. Kaa kitakatifu kama Yusufu, Mungu atakubariki. Usikubali hizo soda soda za kupewa, usikubali. Usikubali. Sasa vitu vya kuchanganyiwa kwa huko, kama ni soda akupe tu hivi. Ufungue mwenyewe, usichukue soda ambayo imefunguliwa. Wala usinywe juisi ambayo hujui ameweka huko nini. Kwa sababu juisi anaweza akawa ameshaichanganya Tuko pamoja. Watoto wa Mungu mna baraka. Gharimika na maisha, usidanganyike. Gharimika na maisha. Huyo binti, kuna kijana ambaye alikuwa akimchumbia kanisani maskini. Kijana mwenye msimamo, mwenye maono. Na shangazi yake alimwambia, je, huyu kijana wewe umemuona ana maono ya kimungu? Kwa sababu ni vizuri sana kujua kwamba anayetaka kukuchumbia ana maono ya kimungu. Hilo ni la muhimu sana. Tuko pamoja? Naomba sana unielewe, ana maono ya kimungu huyo mtu. Si kwamba ameitwa kwa utumishi wa uchungaji, ameitwa, ana maono ya kimungu. Ana ufahamu wa kweli wa kimungu. Anapenda Mungu kweli huyo mtu. Au unataka wewe kujipeleka tu kwa sababu ya pesa zake? Sio pesa zitakupeleka pabaya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Kuna kijana mwingine alikuwa anamchumbia. Akamwambia, nimekupenda, nimeomba Mungu muda mrefu. Akamwambia mimi bana, alipokuwa katika harakati hizo za kumpenda huyo kijana, alimkatalia kabisa yule kijana ambaye ndio alikuwa ready wa Mungu, kutoka kwa Mungu. Akapewa hukumu na shetani. Unajua hukumu unapewa na shetani. Ukataa mtu mwenye msimamo wa Mungu, utamkubali shetani na ataangamiza wokovu wako na roho yako. Na atakuacha pabaya. Mtaifa hana haja ya kumuoa mtu aliyeokoka. Tuko pamoja? Mtu yoyote wa mataifa hana haja ya kuoa msichana aliyeokoka. Lakini atakutafuta kwa gharama zozote ili apate kuharibu huduma uliowekewa ndani yako, wokovu uliowekewa ndani yako. Tuko pamoja? Hey. Akuondolee wokovu ambao umewekwa ndani yako. Kuna wengine wanalia mpaka sasa. Wengine ni waoga kushuhudia. Sio ushuhudie kwamba uliteswa, ulidanganyika, ukaacha wokovu na hakuna mahali umefika. Mwisho umebaki njia panda. Lakini Bwana anakutengeneza. Haleluya. Hata kama ulikuwa umekoseka, Bwana amekutengeneza. Sikubali tena. Na nyinyi mlio hapa ambao mnatamaniwa na mashetani, usifanye maamuzi ya kuchezea roho yako. Utafanya mchezo wa kukugharimu kesho, utakugharimu na hutakuwa na mtu wa kukusaidia katika maombolezo yako. Binti akarepiwa kwa nguvu, akafukuzwa na yule kijana, akafika kwa shangazi yake, akajifutafuta mdomo, akakaa. Binti anasoma tena, alikuwa ndio yuko chuo kikuu, alikuwa amekuja likizo. Asijapita mwezi mmoja, binti ameanza kuchoka, hali yake imeanza kuwa nzito. Shangazi yake akamwambia, mbona una hali ambayo sio kawaida? Akamwambia, sina neno anti, niko vizuri tu. Anti mwenyewe alikuwa daktari. Akamwambia kesho tutakwenda hospitali. Akaenda hospitali, walipopima akaambiwa una mimba miezi miwili. Huyo anti atakuzimia kwa ajili ya binti yake aliyemwamini. Akamwambia imekuwaje? Hakuweza kuongea, ikabidi amrudishe binti kwa wazazi wake. Wazazi wakajaribu kwenda kwa yule kijana, wakaenda kugundua kumbe ni kijana ambaye hata hapo nyumbani kwa wazazi wake ana watoto zaidi ya 4 wa mabinti tofauti. Tuko pamoja? Wa mabinti tofauti na hakuna hata mmoja aliyemuoa. Na ni kijana mlevi wa kutupa. Lakini alikuja tu kumharibia huduma yule mtoto wa watu aliyekuwa amesimama katika kanisa.
Jihadhari na wanadamu. Haleluya. Jihadhari na wanadamu.
Jihadhari na mtu.
Hatusemi sisi tulikuwa wazuri,
lakini kuna kutubu na kuacha njia mbaya.
Waliotubu na kuelekea na kuacha njia zao mbaya, Mungu anawasamehe, wanakuwa safi na watakatifu. Wanaposimama sasa,
Mungu anawabariki. Haleluya. Lakini wewe Usidanganyike. Shetani atakutafuta kwa gharama yoyote, na shetani hawezi kutumia mtu mwingine, anatumia mwanadamu. Ninawaomba kila mmoja aamini baraka za Mungu juu yake.
Haleluya. Usiamini baraka za kutamani kwa watu.
Hebu amini baraka zako. Mwambie Mungu, najua utanibariki.
Haleluya. Mwambie Mungu, najua utanibariki. Kama ni magari utaendesha magari mpaka ushangae. Haleluya. Mungu atakubariki, lakini usidanganyike ukamwacha Mungu. Haleluya. Usidanganyike. Kazi ya shetani masaa 24 anatafuta mtu ili apate kummeza. Ndio kazi ya shetani. Na shetani sio kama anaweza kukujia kwa namna ya wewe kumwona.
Shetani atatumia maajenti wake ili kukupotosha. Haleluya. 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 Biblia inasema jihadharini na wanadamu. Mstari wa 17 anasema jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani. Haya mabaraza usifikiri utapelekwa polisi, hapana. Watakupeleka mahali ambapo utafika ili ushtakiwe na ulimwengu. Sasa sema kama ameokoka, mbona huyu jana mambo yamekuwa hivi, eti ameokoka, nimeokoka, mbona jana tulikuwa naye. Utapelekwa barazani. Tuko pamoja? Watakuuliza ndugu yangu. Jihadhari na wanadamu. Haleluya.
Jihadhari na wokovu wako ulionao.
Usitetemeke kama umetubu dhambi zako, usitetemeke. Haleluya.
Kama ulikuwa mbaya, sasa umekuja kuwa mzuri, Mungu atakuangalia moyo wako na atakupa mwenzi wa maisha anayefaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.
Mungu anachotaka ni mtu asimamie utakatifu. Haleluya. Usijaribu kuangalia ulimwengu na sura zilizoko katika ulimwengu, ni kwa mashetani ndugu yangu. Nimekufundisha hapa mara nyingi ya kwamba dunia iko katika yule mwovu. Tuko pamoja? Usidanganyike, usidanganyike na maisha ya mtu.
Binti, umepewa uzuri kwa ajili ya Mungu. Haleluya.
Tuko pamoja?
Vile ulivyoumbwa, vile ulivyoumbika, unavyopendeza ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunza utukufu wa Mungu. Haleluya. Tunza utukufu wa Mungu naye atakuheshimu. Mheshimu Mungu naye atakuheshimu.
Haleluya.
Haleluya. Mheshimu Mungu naye atakuheshimu.
Tuko pamoja?
Gari unalolitamani huenda litaletwa kuwa zawadi
kwenye harusi yako kwa kuwa mwaminifu.
Tuko pamoja? Siku utakapoolewa kwa kuwa mwaminifu, huenda hilo gari unalotamani ndio itakuwa zawadi yako.
Najua bado hamjaamini, eh? Haujaamini kwamba unaweza ukazawadiwa gari kuwa kama ndio zawadi ya harusi?
Naamini wewe hujaamini. Haleluya. Unataka kuangalia sema nani hapa atanibariki gari? Hata mama leo anaweza kuinuliwa na Mungu. Akasema kwa kuwa Labu amekuwa mwaminifu, zawadi ya gari siku ya leo.
Anashangaa. Esther anasema ni kweli. Inaweza ikatoka hata Musoma.
Umesimama kwa uaminifu, likaruka likapaa, likaanguka hapa siku ya harusi yako.
Lakini uwe mwaminifu mwanangu. Usidanganyike. Nakwambia mweupe wewe, nikikuona silali, mwambie kaa miaka 7. Usilale, huna adabu.
Tuko pamoja? Kaa miaka 7. Kama ukiniona ulali, kaa ukesha miaka 7, ngoja Yesu. Ngoja Yesu aje. Lazima tukeshe. Kesha hivyo hivyo ndugu yangu. Mimi uzuri wangu kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Eti dada ukitembea nasikia kama nakufa, mwambie kajinyonge. Mimi nitatembea lakini wewe kajinyonge. Tuko pamoja? Pepo atakwambia nini zaidi ya kukusifu ili kwamba akupe uchafu. Ona vile anakusifu kwa sababu anakupenda, anakusifu ili akuwekee uchafu. Hata kama ukipata milioni 20 umewekewa uchafu wa mtu, sasa itakusaidia nini? Kwa sababu sasa wewe utaendelea Na hiyo milioni 20 kabla hilo gari hata halijachakaa, wewe umeshakufa, itakununulia jeneza. Naomba msicheze michezo itakayowagharimu. Haleluya. Sikubali. Sikubali. Jihadhari na wanadamu. Adui mwingine ni falme na mamlaka za shetani. Falme na mamlaka za shetani ni adui mwingine ambaye anapambana na wewe masaa 24, kila uendako, kila unakokaa, kila unachofanya, mapepo anapigana usiku na mchana. Lazima uwe imara na uwe na imani na umpinge ukiwa imara katika imani. Haleluya. Ujifunze kuwa imara katika imani. Ni adui yako huyo. Anapambana na ujana wako, anapambana na baraka zako, anapambana na yale ulio nayo, anapambana na kazi yako, anapambana na mipango yako. Ndio maana unatakiwa uwe muombaji kama nilivyokufundisha. Usiwe mlegevu, usiwe kijana mlegevu, usiwe mama mlegevu, usiwe mhubiri mlegevu, uwe mtu ambaye saa zote wewe ni moto. Haleluya. Wewe ni moto saa zote kwa ajili ya kuchoma shetani na kazi zake. Pale anapokuona anasema huyu ni fire bwana, tukae mbali. Haleluya. Akikuona anasema huyu dada ni fire. Haleluya. Naomba msikubali kuwa baridi. Unatakiwa uwe fire saa zote. Wewe ni kijana, uwe fire popote unapokwenda. Kama ni kunena kwa lugha, ni afadhali utembee ukishandalize na kababa shirika bongo, ukigeuka kama unaendesha gari shandalize pale, endelea kusema ili uwe na nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Adui wa nne. Adui wa nne ni uovu ulioko ndani ya mwanadamu. Uovu ulioko ndani ya mwanadamu. Ndani ya mwanadamu kunakuwa na uovu umejificha katika kina cha moyo. Kwa hiyo naomba sana upate kuelewa. Kama Yuda. Yuda alichaguliwa na kuwekwa wakfu na Bwana Yesu. Chaguliwa na kuwekwa wakfu na Bwana Yesu. Lakini matokeo ya Yuda yalikuwa nini? Matokeo ya Yuda ambaye alikuwa amechaguliwa na kuteuliwa kati ya mitume 12 ambao ni misingi ya kanisa la Mungu, misingi ya mji wa mbinguni. Haleluya. Misingi 12 ya mji wa mbinguni ni mitume 12 wa Yesu. Hebu angalia jinsi hiyo huduma ilivyokuwa na gharama kubwa. Amechaguliwa, lakini ndani yake alikuwa adui, alikuwa na uadui ndani yake, alikuwa na siri ndani yake mbaya. Siku zote za kutembea na Yesu mbona hakuokoka? Siku zote za kwenda na Yesu mbona hakuelewa kwamba ninabeba kitu kibaya ndani yangu? Haleluya. Ndani ya moyo wa mwanadamu kunaweza kukasitirika uovu wa siku nyingi, lakini dalili zake zipo. Dalili za roho ya Yuda zipo. Zipo. Apendezwi sana na mafanikio ya kiongozi wake, apendezwi sana na kuinuliwa kwake. Kiongozi wake anapoinuliwa hajisikii vizuri sana. Kumbuka siku ile ambapo yule binti ambaye alitolewa pepo saba, yule binti ambaye aliona muujiza mkubwa wa kufufuliwa kwa kaka yake Lazaro, binti Mariamu, wakati alipochukua kibweta cha marhamu na kukimwaga katika miguu ya Yesu na kumfuta kwa nywele zake, Yuda alikasirika moyoni mwake, akasema, kwa nini marhamu hii isingeuzwa akapewa maskini? Na Yuda ni mmojawapo wa wanafunzi. Inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwaje ni mtu anamjua Bwana wake na ameona kazi za Yesu, lakini anaona thamani ya kibweta cha marhamu kwamba ni cha muhimu zaidi kuliko kimwagwamwaga katika miguu ya Bwana wake? Mbona atembea na Yesu muda mrefu na hakumjua? Aliona Yesu akifufua wafu, aliona Yesu akiponya viwete, aliona Yesu akifungua vipofu, aliona Yesu akitakasa wenye ukoma, aliona kazi za Yesu alizokuwa akifanya. Lakini kilichoingia ndani yake hata akasirike kwa ajili ya mwanamke ambaye Mungu amemfungua. Yeye Yesu alimfungua kutoka vifungo vya giza vya ukahaba. Mariamu alikuwa kahaba katika mji wa Yerusalemu mwenye kujulikana, lakini Yesu akamfungua kutoka roho ya ukahaba, akawa mwanafunzi. Akaona sina mimi cha kumpa Yesu. Alipokuwa katika karamu,
Wakisherehekea ufufuko wa Lazaro. Akaja na kibweta cha maharamu ya nardo safi ya thamani kubwa, akaimwaga katika miguu ya Yesu, akaimwaga katika miguu ya Yesu, akafuta kwa nywele zake. Nyumba yote kama ilijaa marashi. Haleluya, haleluya. Lakini huyu jamaa alisema kwa sauti, kwa nini maharamu hii? Kuharibu ovyo. Kumpaka Yesu ni kuharibu. Haleluya. Kwa nini maharamu hii? Kuharibu ovyo. Ingeuzwa kwa dinari 300. Tungelisha maskini. Yesu akamwangalia, akamsikiliza. Akamwambia, mwacheni huyo mwanamke. Maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Amefanya vizuri kuandaa mwili wangu kwa ajili ya maziko. Unaona hilo jibu? Lakini alikuwa ni Yuda. Yuda aliyekuwa kati ya wanafunzi. Uovu unaokaa ndani ya watu. Ninakuomba kama unatembea alafu ujisikii kushangilizwa sana, utukufu wa Mungu unapoonekana juu ya mtumishi wa Mungu, uende mashauri haraka, kwa sababu kuna uovu unakaa ndani yako. Haleluya, haleluya. Kuna uovu unakaa ndani yako. Mtu wa namna hiyo hatafurahia sana mafanikio yako. Akiona unainuliwa hasikii furaha moyoni mwake. Kama una hali hiyo, tengeneza mambo kabla hujaachwa. Tengeneza mambo kabla hujaachwa. Kwa sababu hiyo ni roho ya uovu wa kibinadamu iko ndani yako. Haleluya. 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 Wengine ni Yuda kwa ajili ya ndugu zao. Haleluya. Roho yoyote ya Yuda ambayo inapanga mpango kwa ajili ya kifo chako, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Hata kama ni ndugu yako, Holy Ghost, Holy Ghost. Mtu anatembea na mtu anapanga kifo chake. Na amekula kwake, amekunywa kwake, amepona kwake, amepata kila kitu, lakini anapanga mpango wa kumuua. Anaenda kwa maadui, anatengeneza mpango mwingine tofauti. Mtanipa shilingi ngapi? Mtanipa ngapi ili kwamba nimtoe huyu jamaa? Na ni mwanafunzi appointed by Jesus. Mtu aliyewekwa wakfu kwa ajili ya utumishi, na alikuwa amewekwa wakfu wa milele. Kwa sababu mji ule wa mbinguni una misingi 12, na misingi 12 ni majina ya mitume wa Mwana Kondoo. Haleluya. Majina ya mitume wao ndio msingi wa kanisa. Haleluya. Haleluya. Alikuwa amepewa heshima kubwa, lakini akaipoteza. Akaipoteza kwa sababu ya uovu uliokuwa ndani yake, na hakupata nafasi ya kuweza kuhutubia. Alikuja kuhutubia baada ya kuchelewa. Sababu tunaambiwa baada ya kumuuza Yesu alikuja kujirudisha vile vipande 30 vya fedha. Hata wale mafarisayo wakamwambia, wewe, haya yanakuhusu. Haya ni ya kwako bwana, tushapatana, ushamaliza kazi. Kama ni mwenye haki si hataka kujua. Akawatupia vile vipande, akaenda akajinyonga. Mtume aliyekuwa amechaguliwa. Uovu binadamu. Wale unaotembea nao pia wachunguze. Haleluya. Hey. Haleluya. Haleluya. Sababu nne kwa nini tunatakiwa tujihadhari na wanadamu. Sababu nne kwa nini tunatakiwa tujihadhari na wanadamu. Sababu ya kwanza, uovu wa mwanadamu kama nilivyotangulia kusema. Tunatakiwa kujihadhari. Kuna marafiki zako anaweza akakualika mahali pa kukuua. Anaweza akakualika mahali pa kukumaliza. Haleluya. Anaweza akakualika. Kaini alimwalika ndugu yake. Twendeni, twende uwandani tukacheze bwana. Twende tukacheze. Yeye anafikiri wanakwenda kucheza. Wanakwenda kucheza. Alimuonyesha cha moto. Alimuonyesha cha moto. Twende tukacheze. Uovu ulio katika moyo wa mwanadamu. Roho ya tamaa. Adui wa pili, roho ya tamaa na usaliti. Roho ya tamaa na usaliti uko ndani ya mwanadamu.
Lazima ujihadhari na mwanadamu kwa sababu ya roho ya tamaa na usaliti. Ndani ya mwanadamu kuna kuwa na tamaa na kuna kuwa na roho ya usaliti ndani yake ikiwa hamjui Yesu. Tuko pamoja? Kwa hiyo usijaribu kupatana na mtu asiyemjua Yesu. Usijaribu kupatana naye. Usijaribu. Kuna roho ya tamaa ndani yake, iwe tamaa ya mwili au tamaa ya dunia. Ndani yake kuna tamaa na kuna roho ya usaliti. Mtu asiye na Yesu, mtu asiye na Yesu kweli, ndani yake kuna tamaa na kuna usaliti. Adui wa tatu au sababu ya tatu ni wivu na udanganyifu. Viko katika moyo wa mwanadamu. Wanadamu wamejaa wivu na udanganyifu ndani yao. Wamekuwa na shetani, wivu na udanganyifu. Yaani maana yake hapendi sana, anapenda kuinuliwa yeye, lakini sio wewe. Sio wewe. Sio wewe. Kwa hiyo kwa sababu kumejaa wivu na udanganyifu wa kishetani katika mioyo ya watu, ndio maana unatakiwa ujihadhari na wanadamu. Oh, hizo ni sababu tatu. Nilikuwa nimesema sababu nne, sababu tatu: uovu, wivu na udanganyifu wa wanadamu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, soma kwa haraka tumalize. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 19, alafu mstari wa 21 hadi wa 25. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Soma mstari wa 16 hadi wa 19 kwanza.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pasipo pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Haleluya. Mstari wa 20 na mstari wa 21 hadi 25.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai, mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto wako aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga.
Mletea upanga.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, "Ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe." Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wivu na udanganyifu ndio katika mioyo. Walikuwa wanakaa pamoja. Walikuwa wanafanya kazi mbaya. Walikuwa makahaba. Wakazaa kwa wakati mmoja. Tuko pamoja? Wakazaa kwa wakati mmoja watoto tena wanaofanana fanana. Wakalala usingizi. Naona kwa sababu ya ulevi au kwa sababu ya kutokuwa na Mungu. Tuko pamoja? Mmoja akalalia mtoto wake akamuua. Alipoamka akakuta amekufa, akamchukua yule wa mwenzake haraka akabadilisha. Udanganyifu ulio katika moyo. Akamweka yule aliyekufa. Wale mwanamke alipoamka asubuhi anataka kunyonyesha mtoto wake. Akamtazama, akakuta mtoto amekufa. Alafu alipomwangalia akasema hapana, huyu sio mtoto. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Wewe huwezi kujiangalia alafu useme.
Kuna mtu amekubadilisha, amekubadilishia ulipokuwa umelala usingizi mzito. Mungu usiniache kulala usingizi wa namna hiyo. Tuko pamoja? Kuna usingizi mpaka uibiwe baraka zako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Acheni usingizi wa watoto wa Mungu. Mungu anijalie na Mungu akujalie. Usilale usingizi wa namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wako hapa hawana hata neema wala hawana baraka, lakini hawahangaiki, wako usingizini. Baraka zao zilichukuliwa. Zimechukuliwa na wajanja wenye wivu na walijiita marafiki. Haleluya. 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 Kila mtu aliyebadilisha baraka zako, Roho Mtakatifu akamkata kwa upanga siku ya leo. Haleluya. Upanga wa Roho Mtakatifu kamshukie siku ya leo. Aliyebadilisha baraka zako, aliyebadilisha baraka zako. Haleluya. Tuko pamoja. Maisha ambayo sio. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kila ambaye amechukua nyota yako, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Yeyote aliyedanganya akachukua baraka zako, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi. Haleluya. Akarudishe baraka zako, akarudishe amani yako. Haleluya. Katika haya mashauri wakaenda kwa Suleiman. Walipokwenda kwa Suleiman, huyu mwizi akajulikana. Tuko pamoja? Haleluya. Akajulikana. Alijulikanaje? Alijulikana jinsi roho yake ilivyokuwa mbaya. Mfalme ametoa hukumu mtoto akatwe. Ile ni mama ambayo anajua kabisa sio kwake, nimeuiba. Au awe tukese wote. Ah, pole. Si wote wana akili kama za kwako, muovu wewe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Nachukua upanga wa Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Asiye na haki kwa ajili ya baraka zako akaupate upanga huo kwa jina la Yesu. Tuko pamoja. Haleluya. Lakini baraka zako zikarudishiwe. Haleluya. Mfalme akasema apewe huyu mama huyu kwa sababu mtoto ni wa kwake, lakini huyu ni muongo. Haleluya. Baraka zako kuanzia saa hii ukachukue kwa jina la Yesu. Zikachukuliwa kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii kamata tena nyota yako. Chukua tena nyota yako. Chukua tena nyota yako iliyoibiwa, hata kama iko kwa waganga, chukua kwa jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja. Haleluya. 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 Huu ni uovu unaokaa katika moyo wa mwanadamu, udanganyifu na wivu. Kwa nini wewe uchezee maisha yako halafu mtu mwingine aliyechuchumilia na kukaa kitakatifu mbele za Mungu uje uchukue baraka zake? Haleluya. Hakuna, hakuna, kwa jina la Yesu. Haleluya. Baraka zako zitakuwa ndani ya kichwa chako. Hata kama ulichukua waganga, kuanzia sasa hivi tunazitoa tena. Kwa Roho Mtakatifu tunatuma mkono wa Bwana kwenda kuzichukua na kurudisha tena juu yako. Urudishe tena juu ya mume wako, irudishe tena juu yako. Baraka zako zilizopotea zirudishwe tena juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Namna ya kupambana, namna ya kupambana katika mapambano haya ya kujihadhari na wanadamu. Namna ya kwanza, muombe Mungu akufunulie maadui zako. Haleluya. Usiwe mjinga, muombe Mungu awaweke wazi maadui zako.
Awe ndugu zako, awe babako, awe mamako, awe mkeo, awe mumeo, Mungu akufunulie adui zako. Haleluya. Mungu akufunulie. Ukishamjua utajua jinsi ya kukaa naye. Tuko pamoja? Ukishamjua adui yako, Mungu akishakufunulia kwamba huyu ni adui yako, unajua jinsi ya kumhandle katika maombi na katika kufunga. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima uombe Mungu akuonyeshe maadui zako. Usienende tu. Usienende tu, wala usikae kwa imani ya juu juu. Muombe Mungu, mwambie Mungu, naomba kama huyu ni rafiki yangu unipe niendelee naye, lakini kama ni adui yangu naomba unionyeshe waziwazi kama ni adui yangu. Ukiomba maombi ya namna hiyo Mungu anawapa. Tuko pamoja? Kwa sababu ni maombi ya security kwako wewe. Kumjua adui yako. Na ukishamjua adui yako, usicheze karibu naye. Kisha jua huyu ni adui, na kuwa mwelevu katika kumhandle. Haleluya. Kwa sababu kama akiwa ni wa nyumbani kwako lazima uwe mwerevu kumhandle. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwingine adui yako anaweza kuwa mumeo, adui yako anaweza kuwa mkeo, adui yako anaweza kuwa ndugu yako kuzaliwa, adui yako anaweza kuwa baba, kama mama. Hivyo vitu vipo. Vipo. Alikuzaa lakini ndani yake kukaingia uovu wa kukuchukia. Akawa adui. Sijakwambia ufanye uadui na mtu. Nimekwambia tuna ya solve matatizo ya kiroho kwa mambo ya kiroho. Haleluya. Mambo ya kiroho. Hatuchukii watu. Lakini akisha kufunulia kwamba huyu ni adui yako, unajua jinsi ya kuweza kujihadhari naye. Tuko pamoja? Haleluya. Unajua jinsi ya kujihadhari naye. Hatukuambiwa tusikae na wanadamu huku duniani. Wanadamu wapo, hatuwezi kujiepusha. Kuna maduka yao unaenda kununua vitu, kuna sehemu ambazo ni za huduma ambazo unakwenda unahitaji huduma, na wewe ni mtu uliokoka. Lakini kama maadui zako wamefunuliwa na Bwana kwako, unajua jinsi ya kuweza kujihadhari na kuwa mwerevu katika kule kuenenda. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yeah. Mimi naomba sana, ninaposema naomba ukamate. Haleluya. Jihadhari na mwanadamu. Mwanadamu atakuondolea wokovu wako. Kusudi la mwanadamu, kusudi la shetani katika mwanadamu ni kuondoa wokovu wa watu walio nao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Dada mmoja alikutana na kijana akampa milioni 3 haraka haraka, akamwambia tu chap chap. Milioni 3. Hivi wewe ungeziacha? Haleluya. Milioni 3. Twende mara moja ukafe. Alikutana na kijana mtanashati, mzuri. Mwambia cash. Ni au niongeze ngapi? Are you ready? Haleluya. Uko tayari kwenda? Uko tayari? Kwa sababu jana. Kwa sababu miaka 20 hujaona milioni. Hata kama zingekuwa milioni 100. Hata moja aliniambia, naambiwa nitakwenda kununuliwa gari saa hii. Nikamwambia gari la kupeleka jehanamu. Mwambie akanunulia nyanya yake. Yaani alikutana na mtu anataka kumnunulia gari saa hiyo hiyo. Mwambie weupe wako ulionao umenitosha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Udanganyifu ulio katika mioyo ya wanadamu. Yuko tayari kutoa chochote ili akupate. Mtoto wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Wewe sio milioni 100. Haleluya. Wewe ni wa thamani kuliko kila kitu kilichoko katika ulimwengu huu. Wewe ni wa thamani. Tulia tu, kama ni milioni 100 unataka utazipata. Haleluya. Wengine wanafikiri hatapata, utazipata. Una imani? Una imani? Una imani? Bwana akufungulie milango yako yote. Bwana afungue milango yako yote. Bwana
Matrilioni ya pesa. Hakuna pesa inaweza ikakununua wewe. Tuko pamoja? Halo? Tunasikilizana? Hakuna pesa inaweza kununua hata ukucha wako. Acha mwili, ukucha. Unaona ukucha kama kitu kidogo, eh? Hakuna pesa inaweza ikanunua ukucha wako. Tuko pamoja? Sasa kwa nini wewe unataka kwenda kwa urahisi? Utapelekwa jehanamu kwa urahisi na milioni 100, utabaki nayo hapa. Kwani hujaona watu wameacha manyumba huko? Eh? Hamjaona? Hamjaona? Wapumbavu ndio wanatesa nayo huko. Hao wameondoka kitambo, wako jehanamu madukani. Wananunua vimulimuli. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Walikuwa wanatesa kumjini, anasema yeye ni mzuri. Analala kila gesti. Lakini alipokamatika aliimba mwenyewe. Haleluya. Uovu ulioko katika mioyo ya wanadamu. Mwambie Mungu akudhihirishie maadui zako. Haleluya. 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 Hakikisha unapokea. Jambo la pili pia, hakikisha unaitafuta roho ya hekima ya nyoka. Kwa sababu alisema muwe na busara kama nyoka. Haleluya. Hakikisha unakuwa na werevu huo. Mungu akupe hiyo hekima, akupe hiyo busara, akupe hayo maarifa ya nyoka, ili upate kutembea katika ulimwengu huu na kuweza kuzishinda ila zote za mashetani. Haleluya. Jambo la tatu, wakimbie. Jambo la tatu, wakimbie. Sawa? Ukijua ni maadui hawa watakumaliza. Hey, trot. Tuko pamoja? Wakimbie. Tuko pamoja? Wakimbie. Hata kama wanakimbia vizuri, kimbia. Jamani, tuko pamoja? Wakimbie hao watu. Kama unajua kabisa baba huwezi kabisa kusalimika katikati yao, hauwezi kuendelea, usiendelee kukaa mahali ambapo unajua watakuua. Wewe sio Yesu wewe, sawa? Hata mimi sio Yesu. Mimi sio Yesu, ndio maana nitajihadhari ili nifikie wakati wangu, sawa? Mimi sio Yesu. Sikuja hapa kufa kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya watu. Tuko pamoja? Yesu ndiye alikuja kufa kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo jihadhari, usije ukauawa. Yuda mmoja anatosha kuua Masihi mmoja ambaye ni mwokozi wa taifa, ni mwokozi wa kanisa. Tuko pamoja? Kwa sababu wewe uliyeitwa utaliokoa kanisa la Mungu na shida zake. Tuko pamoja? Utakuja kulifadhili kanisa la Mungu. Umeitwa na Mungu kwa ajili hiyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo shetani atahakikisha anafanya mbinu ili akuue, na atakuua kupitia wanadamu. Naomba unisikilize. Haleluya. Usiamini mwanadamu. Mwamini ambaye unaona roho yako inafanana naye, lakini si mtaifa. Mtaifa ana uovu umejificha huko ndani. Lakini aliyeokolewa na anayependa Mungu ana hofu ya Mungu ndani yake. Haleluya.